Kila mmoja atakuwa makini kuchukua notes kwa ajili ya wewe ukienda kule kwenye kata kuwa mwenezi mzuri, lakini pia ukafundishe na wale viongozi wa kwenye matawi, si ndio? Maana semina hii kwa Kiingereza tunaita training of a trainee. Yule mwalimu anayekuja kuwafundisha yeye tayari ni mwalimu wa walimu. Nyinyi anawatrain mkawe walimu wa watu wengine. Kwa hiyo yeye anaitwa trainer of a trainee. Nyinyi ni trainee kwa wale watu wa chini wa kule. Yeye ni trainer wa ninyi. Msikilizeni yeye.
Mimi naamini mnakula hapa, mtalala, ni mwenezi wa wilaya. Lakini pia mwenezi huyu, ndugu mwenyekiti, niseme tu hapa kwamba amenunua bendera za kupeleka kwenye mashina 2250. Amenunua bendera za kupeleka kwenye matawi ya Chama cha Mapinduzi 163. Amenunua bendera za kupeleka kwenye kata 36. Amenunua bendera za kupeleka kwenye vijiwe 100 hapa mjini. CCM oye! Nani kama mwenezi? Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwenye mashina kule, kwenye matawi sasa hivi, kwenye mashina, kwenye kata, bendera zinaenda kupepea. Mabalozi wetu wote watakuwa na bendera ili kila mahali chama kiwe hai. CCM oye! Nakushukuru sana mwenezi kwa kazi nzuri uliyoifanya, hakika umetusaidia sana kwenye wilaya yetu, maana tusingeweza kuwanunulia mabalozi wote bendera. Naamini kwamba sasa kule kwenye kata na nyinyi mtakavyoenda kule mtaenda kusimamia kuhakikisha kwamba kila balozi anapeperusha bendera kwenye nyumba yake. CCM oye!
Yes, leo tarehe 25 mwezi wa 3 tumekuwa na semina ambayo semina hii itafanyika kwa muda wa siku mbili, yaani leo tarehe 25 na kesho tarehe 26. Semina hii inahusu makatibu wa siasa na uenezi kwa ngazi za kata. Na kimsingi semina hii imeandaliwa na idara ya uenezi ambayo mimi ndio naisimamia. Lengo kubwa la semina hii ni kwa ajili ya kuwapa na kuwaongezea umahiri viongozi hawa wa ngazi za kata kwa maana ya makatibu enezi. Nia ikiwa ni kuelekea kwenye umahiri na namna ambavyo wanakwenda kueleza mafanikio ya serikali yetu, kazi zinazofanywa na serikali yetu, lakini namna ya kutengeneza mahusiano kwenye kata baina ya wao viongozi kama makatibu enezi pamoja na viongozi wengine wakuu walioko kwenye maeneo yale kwa maana ya makatibu na wenye viti, lakini pia namna ya kuielezea siasa kwenye maeneo yao. Ikumbukwe kwamba viongozi tulio nao sasa hivi, mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wako viongozi wapya. Kwa hiyo nikaona ni bora, ni vema wapate elimu, lakini elimu sio tu watapata elimu. Baada ya kupata hii semina pia watafanyishwa mtihani kesho, mtihani ambao utakuwa ni kipimo kama wameelewa yale ambayo wamefundishwa, lakini pia watapata vyeti vya ushiriki wa semina hii. Lengo ni kuendelea kuwajengea uwezo, kwa sababu sisi kama idara ya uenezi kwenye wilaya hii ya Mufindi tumejipanga kushuka kueneza siasa, lakini pia kueneza mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali na chama kwa ngazi zote, na hivyo tunategemea kushuka kwenye ngazi za mashina. Sasa kabla hatujashuka, nikaona ni vizuri viongozi hawa wapate kwanza semina, ili tutakapokwenda kule tuwe sisi wenyewe kwanza tunajua nini tunachokifanya, na hiyo ndo lengo halisi la semina hii.
Kwa hiyo kusemea chama hapa sio kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia moyo, tuko pamoja, tuendelee kuzisemea kazi. Mimi naona kazi inakuwaga ngumu pale ambapo kazi hazijafanyika na unatakiwa utengeneze mazingira ya kisanii sanii, lakini kazi inapokuwa imefanyika inakuwa rahisi kuzungumza. Mimi nafikiri kazi kubwa mlionayo ni kuifahamu ile miradi in details, fedha zilizotolewa na jinsi ambavyo miradi mingi imeshajengwa. Mimi nimepata nafasi ya kutembelea baadhi ya vituo vya afya. Jamani, ni vikubwa, vituo vya afya vimejengwa vikubwa vya hadhi ya kisasa, vina vyumba vya upasuaji. Yaani kazi iliyofanyika ni kubwa, wala hata hatuhitaji kutumia nguvu nyingi kutangaza kazi za serikali ya awamu ya sita, lakini pia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia moyo na niwashukuru sana viongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Mimi niendelee tu kuambia tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana kujenga chama chetu. CCM oyee!